Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Sheikh Sharawi leo darsa yake Allah yarhamu, anasema ni katika raiatu Sheikh Sharawi rahimahullah, katika mambo mazuri kabisa Sheikh Sharawi tunapata hapa. Anasema katika dua hii, Allahumma inni atawassalu bika ilaika wa uqsimu bika alayka fakama kunta dalili ilaika fakun allahumma shafi'i ladaika waamilni bilihsan la bilmizan وبالفضل لا بالعدل فإن حسناتي منك وسيئاتي مني فجد اللهم بما هو منك على ما هو مني اللهم آمين. Sheikh Sharawi anasema Allah yarhamu, anasema Allahumma inni atawassalu bika ilaika wa uqsimu bika alayka fakama kunta dalili ilaika fakun allahumma shafi'i ladaika waamilni bilihsan la bilmizan وبالفضل لا بالعدل فإن حسناتي منك وسيئاتي مني فجد اللهم بما هو منك على ما هو مني اللهم آمين. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sharawi, maneno mazuri haya, Allahumma inni atawassalu bika wa ilaika, ewe Mola, hakika mimi nafanya tawassalu kwako kwa kukutumia wewe ya Rab, kwa sababu tawassul maana aslan ni kule kutafuta njia kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika aya Surat Bani Israil aya 57 ambayo Mwenyezi Mungu anawasifu wale watu wema wanaojikurubisha kwa Mola kwa taa na amali njema na kujiepusha na maasi. Ulaika alladhina yad'una, hakika hao ndio wenye kuomba, yabtaghuna ila rabbihimul wasila, na hii ndio wasila, hawa wanatafuta ukaribiano na Mola wao. Alwasila ni amali zenye kukufikisha kwa Mola karibu. Alwasila ayuhum aqrab, wao hata walio karibu sana miongoni mwao, wayarjuna rahmatahu, huku na wao wanafanya haya, wanategemea rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika aya pia nyingine, aya ya Surati Al-Maida aya 35 Surati Al-Maida inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tafuteni njia ya kumfikiria, kufikia karibu kwake. Wasila ni njia ya kujikurubisha kwa Mola, ule ukaribiano wenyewe. Na Mtume SAW salam kama alivyosema kwamba niombeni wasila katika kile ukisikia mwadhini tunasema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati qaima ati Muhammadan alwasila wal fadila. Wanasema a'la martaba ya peponi ni wasila, ni pepo ya juu kabisa. Na kwa hivyo tunamwombea Mtume SAW salam apewe cheo hichi cha juu, hakimpasi mtu yote ila mmoja tu. Kwa hivyo sisi tunamwombea Mtume SAW salam apate cheo hichi, ni cheo ambacho ni pahala karibu sana na Arshi Rahman, karibu sana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo njia nyingine wasila, kama walivyokuwa wakisema masahaba wakimwambia Rasulullah, istaghith lana, tutafutie tuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, na hii pia inaitwa wasila. Na Mtume sasa anaombea dua na mvua inateremka wakati ulipokuwa na ukame.
Ilipokuja wakati wa Umar akapata ukame, Umar radhiallahu anhu akamkamata Al-Abbas ami yake Mtume saa salam, akasema Allahumma inna kunna natawassalu ilaika binabiyina hina kana baina aidina fatusqina, ewe Mola, tulikuwa tunatawassal kujikurubisha kwako kwa mtume wetu tukimwomba tuombe dua, kwa hivyo ulikuwa ukitushushia mvua. Wa inna natawassalu ilaika biammi nabiyina, leo tunatawassal kwako kwa ammi yake mtume wetu naye Al-Abbas, fasqina, tunyeshee ya Rab. Thumma akasema kisha Umar, qum ya Abbas, ikinuka, fad'u Allah lana, tuombee dua kwa Allah. Akasimama Al-Abbas akaomba dua na Mwenyezi Mungu akateremsha mvua. Kwa hivyo njia za kutumia watu wa kheri waliokuwa hai kwa ajili ya kupata jambo unalotaka kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu ni katika na. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tujikurubishe kwake kwa kutumia njia mbalimbali, na iliyokuwa muhimu sana ni kufanya ibada. Taendelea inshallah na hikma ya Sheikh Sharawi. Alikuwa Sheikh Sharawi rahmatullah alayh alipokuwa akisema Allahumma inni atawassalu bika ilaika, kutawassal, kujikurubisha kwa Mola. Ami ya Mtume saa sallam aliposimama kuomba dua baada ya kuombwa na Saidna Umar khalifa wa pili wa Uislamu, aliposema Allahumma inna kunna natawassalu ilaika, tulikuwa tunajikurubisha kwako binabiyina, kwa kumtumia Mtume saa sallam ili atuombee dua, ni kipenzi chako, hina kana baina aidina, alipokuwa pamoja na sisi akiishi. Wa inna natawassalu ilaika biammi nabina, leo tunatawassalu kwako kwa ami yake Mtume saa salam. Kwa hivyo hapa natawassalu ilaika, tunatawassalu kwako bika, kwa kukuomba wewe mwenyewe. Wa uqsimu bika, akasema na naapa kwako wewe, alaika, kwa kukutumia jina lako ya Rab, kiapo kizito hicho. Kama kunta dalili ilaika, kama ulivyo wewe ni dalili kwetu sisi, ni njia ya kukufikia wewe kwa kutuletea hidaya na kutuonesha njia ya siratu mustaqim mpaka tukajua namna gani ya kuwa karibu na wewe tukakuomba. Fakuni llahumma shafii ladaika, basi kuwa ya Rab ni mwenye kutuombea shifaa na msamaha kwako wewe ladaika. Waamilni bilihsan la bilmizan, na muamala wako kwangu mie ya Rab uwe tufanye kwa ihsani, kwa wema zaidi, sio kwa mizani. Ikiwa kwa mizani basi tutakula hasara. Mizani zetu ni nyepesi, hazitufikishi kwenye radhi zako ya Rab. Waamilni bilihsani la bilmizan wa bilfadli la biladli, muamala wako kwetu sisi uwe kwa fadhila zako, sio kwa uadilifu wako, kwa sababu ukitumia uadilifu basi hesabu zetu hazitofika katika kiwango ambacho cha kuweza kutupeleka peponi. Hatutoingia peponi kwa uadilifu wake Allah basi, ila kwa fadhila zake, bilfadl, kwa sababu uadilifu amali kwa thawabu na amali kwa dhambi, basi tuko mbali sana na kiwango kinachotakikana cha kuingia peponi. Kwa hivyo lazima kwa fadhila za Mwenyezi Mungu ndio tunaweza kuingia peponi. Kwa hivyo dua yake naomba wa bilfadli la biladli, tunataka muamala wako kwetu sisi uwe kwa fadhila, sio kwa uadilifu. Fa inna hasanati minka, hakika hasanati zote na thawabu zote ni kutoka kwako ya Rabb. Wasayiati, na makosa yangu yote, minni, kutoka kwangu mie. Fajidi llahumma bima huwa minka ala ma huwa minni, zifanye ziwe bora ziwe kwangu mimi, ewe Mola, Yale yanayotoka kwako yawe mengi zaidi na makubwa zaidi kuliko yale yanayotoka kwangu, min sayiati, yanayotoka kwako katika hasanat yawe mazuri zaidi kuliko sayiati ambayo yanatoka kwangu. Allahumma amin, Allahumma amin. Hivi ndivyo Sheikh Sharawi anavyoomba dua yake kwa kudeka kwa Mola wake kwamba anataka ukurubiano kwa Mola na thawabu na kwa ihsan, na asamehewe dhambi zake ili apate radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala.